Caroline News na unaangalia MC Luvanda Channel, na leo tuko kwenye harusi ya Mr. and Mrs. McDonald. Wawili hawa leo wamekuwa mwili mmoja na tuko ndani ya ukumbi wa Kiramu, tunaenda kuangalia mambo mbalimbali kuhusu fashion, kuhusu decoration. You can look, decoration iko hivi, mambo ni fire.
Fire, baby. Fire, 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 baby. Fire.
Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Vile vile kama una jambo lolote ambalo umelipenda ndani ya sherehe hii ama harusi hii, unaweza ukacomment pale chini ama nini, tukaona comment yako nzima kuhusiana na harusi ya leo. Tip of the night, tutaenda kuangalia color of the year. Unajua rangi ya mwaka 2018 inaonekanaje na inaitwaje? Rangi ya mwaka 2018 inaitwa Pantone. Na hii Pantone ina kama purple hivi ukiangalia vizuri, lakini sio, it's not exactly purple, lakini it's kama purple hivi. Naomba uiangalie alafu then utoe comment zako. Mama, ilikuwaje leo ukaamua kutokelezea hivyo ambavyo umeamua kutokelezea jioni ya leo?
Asante sana kwa swali lako. Mimi nimepewa kadi, nimeona rangi za blue, white na silver. Nikaangalia kabati langu, nimetafuta blue, nikaona hii ndio inafaa. Nikasema wacha nivae hii. Yeah.
We were told to dress in white, silver, or navy blue.
Yeah.
So we went into our wardrobes and looked what we had in our wardrobe. So we managed to go along. We have not fully complied to this, but I think we have tried.
Tuko na mdogo wake na McDonald ambaye ndo bwana harusi wa leo kwenye harusi yetu, na kama unavyomuona ametokelezea kuanzia juu mpaka chini, makeup on point. Kwa nini dada umeamua kuvaa gauni ya green?
Because I wanted to be unique, nionekane tofauti, and it's the type of color ambayo nilikuwa naipenda, and it's last year's color of the year.
Okay, kwa nini nguo yako imedesigniwa na nani?
I have a tailor from around where I live, Salasala. That's ambaye amesew my dress.
Yes, and the dress looks fabulous. You look amazing. Umeona kwamba sio lazima ufuatishe rangi za harusi ama rangi ambazo ziko kwenye kadi yako. Unaweza tu ukatafuta nguo yako kali mwenyewe, lakini rangi hazipishani pishani sana. Unatafuta rangi ambazo zinaendana ili uweze kutokelezea kwenye harusi mbalimbali ambazo unahudhuria. Twende tuendelee kuona mambo mbalimbali yanaendelea kutokea kwenye harusi ama sherehe ya McDonald pamoja na Vivian.
I like you, girl, in particular. You in particular. See, I like your waist in particular. I like you, girl, in particular. I like your waist in particular.
How do you feel tonight kwenye harusi ya McDonald?
Wow, I feel so good.
Unawatakia nini au una maneno gani ya kuambia usiku wa leo?
Kwa sababu ni wanangu na wapenda na nawatakia maisha mema yenye furaha tele. Mungu awabariki sana.
Mwanadamu ana matukio makubwa matatu: ana siku ya kuzaliwa, ana siku ya kufariki na ana siku ya harusi, na wako ambao wanaunganisha na siku ya graduation, kwa maana ya elimu.
Hizo tatu huwa anaweza kuzishuhudia, hiyo moja hawezi kuishuhudia. Kwa hiyo tunafarijika kwanza kama kijana mwenzetu kuona kwamba na yeye ameweza kuishuhudia siku yake ya tatu. Na ni imani yetu kabisa kwamba itakuwa ni furaha yenye ndoa yenye furaha, yenye upendo, yenye amani, yenye baraka na kikubwa zaidi yenye mafanikio katika kila wanalolipanga katika mipango yao ya kifamilia. Tunawatakia kwa kweli kila la heri.
Amen. Na baba hapa, kwa kumalizia, maneno yako mawili tu ya busara, mawili tu kwa vijana wako.
Mimi nawatakia Vivian na McDonald maisha ya furaha, ya upendo, si baina yao wawili, lakini upendo kwa jamii nzima ya Watanzania na walimwengu kwa ujumla.
Kwa niaba ya familia yangu ninapenda niwashukuru nyie nyote ambao mmeshiriki kwenye hii sherehe ya ndoa ya mwanangu. Sitakuwa na mengi ya kusema, ila leo ni siku yangu ya furaha sana. Siku huyu bwana ananiambia kwamba mimi naomba harusi yangu iwe tarehe 12 Januari, nilishtuka kwa sababu mimi nimeoa tarehe 12 Januari, siku ya Mapinduzi. Kwa hiyo imekuwa a coincidence.
Nizungumze neno moja kwamba katika dhambi zote duniani, dhambi kubwa kuliko zote ni uoga. Hilo la kwanza. Kwa hiyo Vivian na Mark, uoga katika kuijenga familia yenu, katika kuitetea familia yenu, katika kuitetea nchi yenu, isiwe sehemu ya maisha yenu.
Mokolo bilanga, kombo na nga Liyanzi. Bango bazali na masasi, kasi bakoki koboma ngai te. Chris Kisombe, l'homme prudent vaut le mal de loin.
Kuna maharusi wetu wamependeza and they are looking amazing. Wamependeza kabisa, na tutaenda kuongea nao mawili matatu, watuambie how they feel kwenye usiku wao wa leo. Hi Mr. Donald.
Yes, hi, how are you?
I'm good. How do you feel tonight?
I feel great today.
Okay.
Hello, how are you?
Deza, you look amazing.
Asante.
How do you feel tonight?
Very happy. I'm happy, I'm thankful. I married the love of my life. Nampenda sana na nitampenda mpaka kufa.
Well, I found a boy, beautiful and sweet. Oh, I never knew you were someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing
Nikamuuliza kwa nini hakusimama. Let's go dancing. More people on the dancing floor, please.
Tukutane tena hapa hapa MC Luvanda Channel, ila msisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare kwenye channel yetu ya YouTube ya MC Luvanda TV. Ulikuwa